Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi. Wa qala ta'ala: Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Sadaqa Allahu al-azim. Maashara al-hadirin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni nafasi tena kuja kukutana na ndugu zetu wa Dar es Salaam bisifati al-umumi na ndugu zetu wa Kigamboni bisifati al-khususi. Maana mpangilio kama baadhi wanaojua ulikuwa si huu, lakini haya maudhui ambayo kwamba twataka tuyazungumze ni moja, twataka tujue kwamba biyadihi al-amru. Mimi na wewe twapanga, mimi na wewe twatamani, mimi na wewe twaonelea, mimi na wewe twafurahia, lakini mwisho wa kwisha hakuna litakalokuwa illa wama tashauna illa an yasha Allah. Leo ilikuwa wakati kama hunu tuwe na ndugu zetu Masjidi Dirisa, lakini kwa bakhti ya yani lugha ambayo kwamba ilielezwa, wao walifahamu vingine na sisi tukafahamu vingine, lakini hakujaharibika jambo. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atatupa nafasi siku nyingine tuwe na wao insha Allahu Taala. Mu'min ambaye amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote haiwezi kuhakikishika imani yake mpaka aweze kulikubali jambo moja na aweze kulikataa jambo moja, ajue jambo hili ni sifa katika sifa za mu'min. Maudhui tuliyochagua ni maudhui atashaumu watafaulu fil Islam, kujipigia fali njema, kujitamania mazuri na kujipigia fali mbaya, kujionea ukorofi. Je, ipi katika haya mawili ni katika sifa ya muumini? Na ni kwa nini tukayachagua maudhui kama hini? Kwa kuwa leo ni mwisho wa mwezi wa mfungo 4, twaingilia mwezi wa mfungo 5, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa alikuta Waarabu wakiuchukulia mfungo 5 ni mwezi mkorofi. Mvuvi hendi baharini, mkulima hendi shambani, mfugaji hendi sokoni, hakuuzwi, hakununuliwi, hakuolewi, hakuposwi, hakufanywi jambo lolote katika mfungo 5. Unaposikia kwamba kuna watu wana mila siku fulani kwao wanaziona ni korofi, na mpaka leo kuna watu wamuamini Mwenyezi Mungu na wamuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini sathia, kijuujuu, sio wana imani ya ndani. Maana wangekuwa na imani ya ndani wangekuwa hawana mila na ada na dasturi kama hizi. Kuna watu hawaozeshi saa 10, kuna watu hawaozeshi sijui ya dhuhuri, kuna watu hawaozeshi labda mpaka waambiwe wewe ni nani? Mimi ni fulani. Mama yako ni nani? Mamangu ni fulani. Na unayemuoa ni nani? Ni fulana.
na mamake ni fulana. Basi nyinyi nyota zenu mwataka muoane siku fulani saa fulani. Mumeitoa kwenye Qur'ani, mumeitoa kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? La, yale yale mambo ambayo kwamba Mtume aliyapiga vita aloikuta ada, kanu yatashaamuna bisafar, walikiona mwezi wa mfungo tano ni mwezi mkorofi, ni mwezi mbaya, ni mwezi haufai kufanya mambo yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa alimleta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutujulisha mambo ya uhakika, namna gani sisi tusitegemee mwezi, tusitegemee saa, tusitegemee wakati, tusitegemee mahala, tumtegemee aloumba mwezi, tumtegemee aloumba saa, tumtegemee aloumba wakati, tumtegemee aloumba sehemu. Wakati unapotukuza msikiti wewe, si msikiti, ni ule alonasibishiwa hu msikiti. Msikiti wanasibishiwa kwa Allah. Kwa hiyo imerudi kwamba mategemeo makubwa si hili jengo, ni yule alojengewa jengo kama hili. Wa ila kuna majengo ni mazuri kwa kuyatazama, yashinda haya, lakini wanaonasibishiwa majengo hayo wamshinda anaonasibishiwa jengo hili, huwezi kulipata. Hakuna jengo bora kama jengo hili, hakuna sehemu bora kama sehemu hini, hakuna sehemu takatifu kama sehemu hini. Sababu anayetegemezewa hakuna, naye ni Allah jalla jalalu. Kwa hiyo wewe unajua kwamba yeye ndiye aloumba wakati. Kwa hiyo wakati wowote wewe wafaa kumtegemea yeye, saa yoyote wewe wafaa kumtegemea yeye, siku yoyote wewe wafaa kumtegemea yeye, mwezi wowote wafaa kumtegemea yeye. Yeye ndo anaipeleka miezi, yeye ndo anaipeleka miaka, yeye ndo anaipeleka wiki, yeye ndo anazipeleka siku, yeye ndo anazipeleka saa, yeye ndo anazipeleka dakika. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutaka kuwaambia maswahaba kwamba mwezi wa Safar si mwezi mkorofi. Aliwaonesha amalia kwa vitendo kwamba huu mwezi munaohisi nyinyi haufai, si mwezi mbaya, si mwezi una ukorofi, ni mwezi kama miezi mingine. Ukorofi ni matendo, ukorofi ni mambo unayoyafanya ndio yanasababisha yawe na ukorofi. Ukorofi ni itikadi yako ikiwa potofu ndo unakuwa wewe ndio ukorofi. Akamchukua binti ambaye kwamba yeye anampenda zaidi kushinda wengine, binti ambaye kwamba aliwahi kusema maneno kama haya, Fatimatun bad'atun minni yaqbidhuni ma yuqbidhuha wa yubsituni ma yubsituha. Fatima ni kipande cha nyama changu mimi, kila linalomfurahisha yeye na mimi nalifurahia jambo kama hilo. Ya salam! Yani jambo likimfurahisha Sayyidatuna Fatima na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam analifurahikia. Bishara ngapi hini? Wewe leo aje kiongozi tu ambaye hafai hata kuitwa kiongozi, lakini tujalie ameshakuwa ni kiongozi, aitwe ni kiongozi, aseme huyu atakaye kumfurahisha huyu amenifurahisha mimi. Wewe utajihisi vipi? Sema bwana, sikiliza, fulani amenitangaza leo kwamba mimi anayenitaka kumfurahisha yeye anifurahishe mimi, anayetaka kufanyiwa jambo lolote na mimi akifanyiwa na huyu kama kafanyiwa na mimi, akimwalika huyu kama kanialika mimi. Wajihisi furaha sana. Sikiliza, huyu aambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba litakalomfurahisha huyu ndio linanifurahisha mimi, na litakalo kumuudhi huyu ndio linaniudhi mimi. Kwa hadi namna hini, kipenzi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu kuanzia aumbe mpaka amalize kuumba hajapenda wala hatopenda kama yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamchukua, akaona hakuna mwezi ambao kwamba astahiki huyu kufanyiwa harusi yake kwa kumwozesha kijana ambaye kwamba amemlea mwenyewe Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah.
Akawafanyia harusi katika mwezi wa mfungo tano, huu mwezi unaokuja, kusudi ikiwa nyinyi hamufanyi ndoa zenu, basi mimi nafanya, ikiwa kuna ukorofi na uanze kwangu. Na haitopatikana ndoa baada ya ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kama ndoa ya Saidina Ali kumwoa Sayyidatuna Fatima. Hii ni kuondosha zile hawajizi, zile pingu, vile vigingi ambavyo vilikuwa vimekita kwa itikadi ya baadhi ya watu kuitakidi kwamba miezi inaathiri, si mambo yanayofanyika katika miezi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akalifanya hili, kisha akatangaza akatwambia, la adwa wala taira wala hama. Hakuna masala ya tashaum, kujipigia ukorofi, kusema kifanya hivi, yani sehemu fulani, saa fulani ni saa mbovu, haitakiwi ufanye jambo kadhaa, ila likiwa imethubutu katika sharia usifanye, na haikuthubutu kwa ajili ya ukorofi. Nikupe mfano uliokuwa hai. Tumekatazwa sisi kuswali swala isokuwa na sababu wakati jua likichomoza. Jua la chomoza na wewe wataka kuswali swala isokuwa na sababu. Si maana umeamka alfajiri hujaswali, umeamka alfajiri hukuamka, ukinyanyuka tu usingizini waona jua la chomoza, useme ngoja mwanzo lichomoze. Kila ukikaa waandikiwa wewe madhambi ya hujaswali. Inatakiwa ukiamka, kabla hujapiga mswaki, kabla hujakoga, ila ukiwa na janaba, mwanzo swali, kisha ndio nenda ukakoge, kisha ndio piga pasi ujiandae mengine, lakini mwanzo kimbilia kuswali. Lakini la, najisikia tu natamani kuswali, najua la chomoza, umeambiwa usiswali. Sababu kwa kuwa kuna watu wanaifanya ibada wakati kama ule, na wewe hukuwekewa ibada, usifanye ibada ukajifananisha na wale wakasema, ah, kumbe Waislamu pia waliswalia jua. Ukaambiwa hufai kuswali wakati jua likiwa katikati, inda alistiwa, jua likiwa katikati haifai kuswali ila swala yenye sababu, swala ambayo kwamba sheria imeitambua, lakini mimi mwenyewe natamani tu kuswali. No, la, hairuhusiwi. Sababu pia wakati kama ule wale watu wanaabudu. Kwa hiyo wasije wakaonesha kumbe Waislamu pia wanalikubali hili jua muda kama huu wafaa kuswali. Ukaambiwa hufai kuswali wakati jua linazama, ila ni hiyo hiyo. Lakini sikuwa hakusema Mtume kwamba ni wakati mkorofi, la. Kwa nini? Kwa sababu hakuna wakati mkorofi. Matendo utakayokufanya katika ule wakati ndio utaufanya ule wakati uwe mkorofi. Matendo utakayokuyafanya katika ule wakati ndio yatafanya ule wakati uwe wakati mwema. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi siku zote yeye kujipigia fali mbaya. Yeye atakiwa siku zote ajipigie fali njema. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kupenda kujipigia fali, wakati yuagura kutoka Maka kwenda Madina, huku kumetolewa tenda, kila atakaye kumleta Muhammad hai au amekufa atapewa ngamia 100. Kila atakaye kumleta Abubakar hai au amekufa atapewa ngamia 100. Kwa hiyo watu wawili kwa ngamia 200. Watu wametoka wanatafuta, ni tenda hiyo imegawanywa. Kipindi kama hicho hakuna mali ambayo kwamba ni bora wewe waweza kupewa kama kupewa ngamia. Yaani kwa sasa watu wanaona kulipwa mapesa ndio mali bora, lakini zamani anayekuwa na ngamia ndiye tajiri. Makureshi wakatoka tofauti tofauti, wakaja mpaka kwenye pango alokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waliposimama, Saidina Abubakar amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lao mmoja wao atatazama sehemu ya miguu kama mimi kutazama miguu yangu hivi, atatuona.
Ni sehemu ambayo kwamba huwezi kuikataa, lakini kuwa wewe mategemeo yako na itikadi yako kwa Mola wako iko na nguvu, hutegemei matukio, wategemea anayeyapanga matukio. Amwambia Sayyidina Abubakar, ma dhannuka bithnaini, wewe wadhania nini watu wawili? Allah thalithuhuma. Allah, unajua maana Allah? Allah, Allah thalithuhuma. Sisi ni wawili Abubakar, ukitazama wewe waona mimi na wewe, lakini sisi tuna ngome ya nguvu, sisi tuna mategemeo ya nguvu. Watatu wetu ni Mwenyezi Mungu, ndio mategemeo yetu. Je, anayemtegemea Mwenyezi Mungu kuna mtu aweza kufanya lolote bila amri yake yeye? Hawa hapa wamesimama. Nini lilomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam amburudishe Saidina Abubakar? Kwa kuwa anajua hakuna liwezalo kupangika au kufanyika ila masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Alitakalo ndilo litakuwa, asolitaka haliwezi kuwa, si kwa mipangilio, si kwa uhodari wa mikakati, si kwa lolote, ni kwa kudra yake na irada yake. Kashapanga, kashasema, kashaamua. Kwa nini sasa ubabaike wewe? Utamkuta Muislamu anaye uswa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir. Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi mkiwa mwataka kitu cha kukiigiza, na kuigizwa mtume ni kuigizwa katika imani, ni kuigizwa katika matendo yake, ni kuigizwa katika mategemeo yake. Angalia namna gani thika, uaminifu alivyokuwa akiamini juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio atafaul, hii ndio kujipigia fali, kujua kwamba mimi nina Mola. Leo Waislamu imani yao, itikadi yao kwa Mola wao ni chache. Wakipata misukosuko kidogo tu waona vipi sisi Waislamu, vipi nyinyi Waislamu? Mwenyezi Mungu kwani hakuagiza? Au mwaona waadi wa Mwenyezi Mungu utapita patupu? Au waona yale maagizo aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatapita matupu? Mimi na wewe tumeagiziwa pepo tukimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Wa'd, Mwenyezi Mungu atuambia wa'd, kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaweka wakawa ni makhalifa, viongozi wenye kuogopewa, wenye kuwa na utisho, wale ambao kwamba amanu wa amilu salihati, wawe na sifa mbili: kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, pili kufanya yanayotakiwa, kufanya yanayosilihi, kufanya yanayofaa kwa wakati ambao kwamba wafaa. Ukiwa wewe utafanya, utakuwa umemwamini Mwenyezi Mungu na utayafanya yatakiwao kwa namna itakiwao, basi tukuwa ni waadi. Ile ikiwa kwako wewe ahadi, promise ya Mwenyezi Mungu kwako haina nguvu, lakini Mwenyezi Mungu akwambia la yastakhlifannahum fil ardh, utakuwa ni kiongozi hata kama hawakukubali, hata kama huchaguliwi katika uchaguzi, lakini utakuwa ni kiongozi. Watakapokuwa wasema, watasema kuna Waislamu mashallahu kadhaa, wale waacheni, wale msiwaingilie mambo yao. Nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashawaonesha kwamba hawa tegemeo lao ni nani? Ni Allah. Kwa sababu sisi twafanya lile tutakiwalo na Mwenyezi Mungu kwa namna atakavyo yeye, lakini leo twafanya tutakavyo sisi. Lazima Mwenyezi Mungu atutie uoga kwa mambo mengine. Ukifanya biashara muoga, ukitaka kununua kitu waogopa. Waogopa nani wewe? Wewe una itikadi kwamba kuna anayeweza kupitisha mambo asokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kunaweza kukubadilisha? Ni wangapi wamelindwa wakauawa? Ni wangapi hawana ulinzi na waishi? Nani anawekea hawa wengine ulinzi akawakosesha wale ulinzi? Au hujui wewe kwamba kuna watu walindwa sana mwishowe wakauawa? Kuna na watu watafutwa sana na waishi kama kawaida. Ni nani awafanyao hawa wasipatikane na wafanyao hao ambao kwamba wafichwa wakapatikana? Wewe Muislamu Wewe unayeswali swala tano, lakini kwa nini ukawa wewe mategemeo yako kuitegemea kufuli ni zaidi kuliko kutegemea fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin? Leo utakuta Waislamu mategemeo yao kutegemea mvua ni zaidi kuliko kumtegemea mwenye kuteremsha mvua. Ukimuuliza mbona kuna chaka, kwambia bwana mivua. Mivua ndio ileta riziki au ni yeye Allah anaoleta riziki? Ni nchi ngapi hazijui mivua lakini wanaishi maisha mazuri? Na ni nchi ngapi zinakufa kwa mivua? Jina ni lile lile, hii inaitwa mvua na hii inaitwa mvua. Huku ikija ina meza, huku ikija inasomba. Wewe hii utegemeao ukaona kwako ni maisha, wengine wanaiogopa. Wakiona mawingu yamefunga sema tayari gharka, kila mmoja azenge mahala pa kukaa. Lakini yule amtegemea Mwenyezi Mungu na kufunge kutakachofunga, kwa sababu yeye itikadi yake kwamba hakuna mwenye kupelekesha jambo lolote ila ni yeye, hakuna mwenye kubadilisha jambo lolote ila ni yeye. Qadara Allah ma shaa faal, Mwenyezi Mungu ashakadiria na alitakalo ndilo atakalo kulifanya. Lilobakia, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Angalia masahaba waliambiwa, jamanini, mwajapigwa nyinyi, jamaa wamewakusanyikia, jamaa wamepangilia mipango. Bila shaka leo ingekuwa ni sisi, jamaa atakao kutoka kwenda msikitini marungu, baba taswali hapa hapa nyumbani, hakuna haja. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'an, jamanini mmepangiwa, fazadahum iman. Mtu hutishwa aogope, au hutishwa azidi kuwa shujaa. Subhanallah. Fazadahum imana waqalu hasbunallah, hasbunallah. Sisi mwenye kutosheleza ni Mwenyezi Mungu, si upangiliaji mzuri, si silaha mzuri, si usomaji mzuri, la, ni utegemeaji mzuri. Mategemezi yetu ni mazuri kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, na sikutegemea kwa kusema hasbunallah, lakini wewe waishi maisha ya kuwa hasbukallah. Mimi kila jambo ni kweli namtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu simuombi ila yeye, simwabudu ila yeye, simfanyii ila yeye, sikatazi ila kwake yeye. Unayempa wampa kwa ajili yake yeye, unayemnyima wamnyima kwa ajili yake yeye. Kweli wewe wafaa kusema hasbunallah, lakini ikiwa hasbunallah waisema tu uwapao wewe, haimaanishi wala haikubali neno la hasbunallah, bado hujasema hasbunallah. Hasbunallah kwamba Mungu ndo anayekutosheleza. Yatakiwa ujiangalie katika unayempenda, wampenda kwa ajili yake yeye, unayemchukia wamchukia kwa ajili yake yeye, unayempa wampa kwa ajili yake yeye, unayemnyima unamnyima kwa ajili yake yeye, unayekuwa karibu na yeye wakuwa naye karibu na yeye kwa ajili ya nani? Kwambia ukiwa karibu na fulani bwana, maisha yatakutengekea bwana, mambo mengine yatakuwa yatapita pita, sijui uchumi umepanda, sijui ushuru umepanda, angalau kuwa karibu na fulani. Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa karibu na yeye atakusakhirishia wote, wote wako katika kabdha yake yeye. Lakini je, tunao itikadi kama hii? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hiyo hiyo hijra, baada ya kutoka kwenye pango, angaliani jamanini Waislamu, tuko wapi mategemezi yetu na kiongozi wetu mategemezi yake yalikuwa vipi? Vipi unajipigia fali wewe mu'min, sababu mategemeo yako ni kwake yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka kwenye pango walikutana na Suraka. Suraka, nimalizie. Suraka alitoka na Suraka alikuwa hodari, ni hunter, hodari kuinda. Akaja ataka kumshika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mpiga mburuga, au kwa lugha sasa mpiga ramli. Ana vibao viwili, kimoja kimeandikwa naam, kimoja kimeandikwa la. Yani kwa lugha ya kisiku hizi ndio, kingine kimeandikwa sio, au yes au no. Manake nende ngamia 200 wale, akapiga kikitoka chatoka la, manake sendre. Suraka usema Hizi hazimo, lakini ngoja nijaribu tena. Maana anaona yeye siku zote anaziamini hizi, lakini leo chenda kinyume na matakwa yake, asema hazimo. Azifanya tena mara pili, yatoka la. Labda mimi nimepiga kwa makosa, ngoja. Piga kwa nguvu, ikatoka la. Simesema mimi mara kuanzia mwanzo kwamba hazimo, weka mbali, mimi nataka kwenda. Akitaka kwenda, farasi akazama. Akasema mimi sijawahi, njia hii inapita siku zote, hajawahi farasi wangu kuzama. Haya mambo si ya kawaida. Akaita, ya Muhammad, naomba niombee kwa Mola wako niondoke katika matatizo haya na mimi nitarudi zangu. Mtume swalla sallam akainua mikono, farasi akitoka akasema, ngoja nijaribu tena. Mwanzo umejaribu kupiga ramli huku ukashindwa. Sasa umejaribu kwenda, farasi amezama, ukaomba uombewe. Lakini tamaa, binadamu akishakuona, na Waswahili kwambia tamaa mbele, mauti nyuma. Taka. Suraka akajaribu tena, farasi akazama, akamuita tena, basi sifanyi tena. Mtume akamwambia utarudia tena. Sirudi. Mtume akamuombea, akatoka. Akasema shahada mara ngapi? Mara tatu. Hata nijaribu tena mara tatu. Sisi kwetu shahada mara moja. Tushawahi kumuonesha mtu akipigusha shahada mara tatu? Haya maneno hayamo kwenye mipango, shahada mara moja tu. Suraka akijaribu mara tatu akazama zaidi. Akamwambia sasa hapa nimetubu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ndipo mpatakapo. Alimwambia, ya Suraka, hebu niambie utakuwaje wewe siku utakapokupewa vikuku vya dhahabu vya kutoka sehemu za Kisra na Kaisar? Tusalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamanini, angalieni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amtegemea Mola wake. Wewe wafukuzwa Maka, wenda Madina, wapanga kwamba kuna dola nchi kubwa. Ni kama leo rais kwa mfano, kwa sisi Waislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu hakuna kubwa. Hivi sasa matatizo yaliyoko kwenye nchi mathalan kama Palestina, aje Mfalastina hapa msikitini aseme njoe, waonaje kesho mimi wewe ni, siku za mbeleni wewe ndo utakuwa mimi ni president wa Palestina na wewe nitakutagua usimamie Amerika. Ilikaa kilini, wao wenyewe Palestina hawajielewi tena, wapanga na kuitawala Amerika na Russia. Si ndio? Kwa mtazamo sisi tunaona ni dola kubwa. Sijakwambia mimi ni dola kubwa, kwa Mungu hakuna dola kubwa. Lakini wakati huo namna ya Waislamu leo waitazamavyo Russia na nchi nyingine au China na nchi yoyote, ndivyo walikuwa wakitegemea Kisra na Kaisar. Mtume amwambia wewe utakuwa vipi siku Waislamu wameiftahi Kisra na Kaisar na wewe wavalishwa vikuku? Huyu Suraka asema, yani we Muhammad hata Madina hujafika, wapanga na kufuta. Akamwambia litatimu hilo. Ona kujipigia fali. Umeona namna gani Muislamu yajipigia fali? Litatimu hilo. Na kweli lilikatimia mpaka wakati wa khilafa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akakumbuka neno la Mtume akamwita Suraka, naam, wakumbuka wakati wa hijra Mtume alikwambia neno kadhaa na kadhaa na kadhaa, nyosha mikono nikuvalishe. Tumsalieni Mtume. Ndugu yangu Muislamu, ishi na fali njema kwa Mola wako. Hata ukajiona huli vizuri, kuwa na fali kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupangia wewe ni makubwa sana. We haikutoshi kuwa umepangiwa pepo? Haikutoshi? Wataka nini zaidi? Wataka nini? Tosheka na imani, thibiti katika imani, usibabaike, usihangaike, shukuru. Wallahi lau ungejua neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amenipa mimi na wewe, hii ya kuwa sisi ni Waislamu, na neema aliyowakosesha wale ambao kwamba wewe waona leo ukasema, angalia fulani huyo, angalia msafara wake huo. Lau ungejua mwisho wao wameahidiwa nini na sisi mwisho wetu tumeahidiwa nini, ungesema wale hawafalii jambo. Lakini hatuelewi, imani bado chache, tunahitajia kujengwa imani. Tuwe sisi imani zetu ni thabiti. Wakati ukipata misukosuko ujue Mola wangu amenikumbuka, Mola wangu amenipenda. Kwa nini akaniletea mimi? Ili anitesti imani yangu. Kwa nini asimpelekee fulani? Sababu hamtaki. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kwenye kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wa halali, na wenye wake Mwenyezi Mungu awape kushikana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.